Habari za leo ndugu yetu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Joremtrading Company. Leo hii tumekuandalia somo zuri linalohusiana na dry dock. Sasa leo utajifunza mambo mengi kuhusiana na dry dock, wamiliki wa vyombo, lakini sio tu wamiliki wa vyombo, mabaharia kwa ujumla, maofficers na mabaharia ya kawaida, tupate kujifunza somo kuhusiana na dry dock. Karibu.
Jina langu naitwa Chief Engineer Maalim Sobo. Leo tunataka tuangalie kupeleka meli dry docking baada ya kuiendesha kwa muda mrefu. Nia na madhumuni ya kupeleka meli dry dock ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ni kufanyia matengenezo au kuiangalia hali ya meli chini ya maji, underwater integrity. Ndani ya maji kuna mambo mawili. Moja, meli yenyewe hull. Tunaenda kuangalia hull integrity, kwa maana rangi imekwaruzika, plate bati limebonyea au limepata crack au limeungua, inasema corrosion, kwa sababu maji chumvi wakati mwingine yanaenda kutoboa, yanatengeneza kutu. Lakini sababu ya pili ni upande wa engine. Mainjinia, kuna propeller shaft inapita kutoka engine room inatokea huku, ndio meli inaendeshwa. Sasa ile stand tube imeziwiwa huku nyuma, nyuma ya maji huku kuna kitu inaitwa parking. Ile tunaenda kuiangalia kwa sababu ikiwa ndani ya maji hatuwezi kuiona. Kwa hiyo lazima tupeleke dry dock ili tukaiangalie parking ile pale, jina lake inaitwa Vitae, Regnum Vitae. Sababu ya tatu, nanga ina chain mnyororo mrefu kabisa kabisa ule, lakini ule pale baada kwa kutumia muda mrefu unatengeneza kutu, kwa maana hiyo zile pingili zinakuwa dhaifu, weak. Kwa hiyo tunaipeleka dry dock, tunaenda kuitandaza chini ili tuiangalie kama iko sawa sawa au tuifanyie modification. Lakini leo tunataka kuangalia matayarisho, preparation of a ship to the dry dock. Matayarisho yanaanza muda mrefu, miezi mitatu kabla ya siku ya kwenda dry dock. Watu wa meli hii hapa wanafanyaje? Engine room chief engineer atawasiliana na kapteni mtu wa deki, wanaenda kuainisha kazi ambazo wanafikiria zinatakiwa zikafanywe dry dock, kwa maana wakiwa baharini hawezi kuzifanya. Wakishaziandika zote zile ambazo wanataka kuzifanya, wanaenda kuangalia spare part ambazo kazi hizi hapa zinazihitaji. Pia wanaenda kufanya stock taking kwamba hizi tunazo, hizi hatuna, hizi tunazo, hizi hatuna. Wanaenda kuangalia rekodi ya dry dock ya mwisho, ripoti yake ilikuwaje. Wanaenda kuangalia drawings, ramani za meli wakati inajengwa au zinawekwa mule mule melini. Kwa maana hiyo watazipeleka kwa superintendent anaitwa shore engineer au shore captain, yeye atazituma kwenye dry dock itakayoainishwa kabla ya miezi mitatu, wanampelekea dry dock master. Huyu dry dock master yeye ndio mwangalizi wa meli zinapoingia pale, anapelekewa mapema hizi document ili aweze kufanya matayarisho, kwa maana meli sasa inakuja itakapoingia ndani ya dry dock kuna vitanda, wanatengeneza vitanda. Sasa vitanda vinaenda na ukubwa wa meli na muumbo wa meli, kwa hiyo aweze kutengeneza kitanda kufuatana na meli ambayo itakuja kuingia dry dock. Ndani ya miezi mitatu tutaendelea na kazi zetu. Ikikaribia siku ya kuondoka sasa kwenda dry dock, tunapunguza uzito. Mafuta kama yapo kwenye matenki tunayatoa yote, tunaweka ofisini au ashore, mahali popote pale tunapoweka, lakini tunabakiza mafuta tu kiasi ya kutupeleka dry dock ili tuende tufike kabla hajaisha njiani.
Tutakapofika kwenye dry dock port, kwa maana dry dock ni kama shimo limetengenezwa, shimo ambalo litajazwa maji, meli itaingia, alafu yale maji yatatolewa, kwa meli itakuwa iko kwenye ukavu. Tunakaa nje pale, kuna matayarisho. Kwanza tunaenda kuangalia minimum ballast, tunamwaga maji yote ya ballast. Kazi ya ballast ni kuifanya meli isije ikayumba yumba na upepo. Sasa tumefika hapa kwenye dry dock, tunaenda kuyamwaga yale maji yote yale, tunabakiza maji kidogo tu, minimum ballast. Kipimo cha minimum ballast ni kwamba propeller liwe limezama, tunaiachia hapo. Kwa nini? Tukiyamwaga maji yote yale, meli itakuwa juu. Wakati wa kuingia ndani ya dry dock kuna kitu kinaitwa trim. Trim manake meli itakuwa imekaa hivi. Hasa trim haitakiwi kuwa kubwa sana, ama sivyo wakati wa kukaa kwenye kitanda hii astani nyuma ya meli ambayo ndio kuna propeller ndio inaanza kukaa kwenye kitanda. Kwa hiyo sasa kutakuwa na hapa kuna hydrostatic force, kuna reaction. Kwa hiyo hapa itakuwa kutoka hapa mpaka ilale flat kama hivi kwenye kitanda inachukua muda mrefu, na hapa wanaita wao ni critical point. Hasa critical maana yake lolote inaweza ikatokea pale, meli inaweza ikabiduka, meli inaweza ika slide au ikalala upande ikaleta madhara mengine. Kwa hiyo wanataka ile trim iwe ndogo tu kiasi ambacho ikigusa hivi mara moja imekaa flat na process zingine zinaendelea. Kwa hiyo tunaenda kupunguza maji pale mpaka kipimo kinachoendelea, alafu baadaye watakuja kujaza ile shimo. Hapa wakati wa kufanya preparation kwenye poti, dock master anakuwepo pale, atakuja surveyor yuko pale, na sisi wenye watu wa meli tuko pale. Tukishamaliza hasa tunaingia ndani ya dry dock, hatutumii tena propulsion ya meli, matagi ndio atakayotusukuma kuingia ndani. Wakishajaza maji, wakishafungua milango, tunaingiza meli, tunavutwa tagi moja mbele moja nyuma, kutegemea na ukubwa wa meli. Pengine matagi yanaweza kuwa hata matatu, hata manne, hata matano. Kwenye dry dock kuna mtu anaitwa dry dock master. Dry dock master yeye ndio mtaalamu wa kuweka kile kitanda kwenye dry dock na kuihakikisha meli imelala sawasawa wakati ikiingia. Yule anakodi mtu anaitwa diver. Diver kazi yake kuhakikisha kwamba meli inakuja sawa sawa na kitanda kilivyowekwa, ili mkuku usije ukalala upande au pale chini ya meli pale pana mashimo pale inaitwa gratings, pale kuna echo sounder pale kuna vitu vingi tu. Sasa isije kwa echo sounder au chest gratings zimekalia chini ya mbao, kwa maana hiyo kwenye service ikashindikana. Kwa hiyo yule diver anaenda kuangalia hii nafasi ipo sawa na hapa iko sawa, na ile imechorwa kwenye zile plani ambazo tulimpelekea dry dock master mapema kabisa. Ikishakaa pale bado meli inaelea, maji yamejaa, meli bado inaelea, lakini upande wa kushoto na kulia kuna kamba zimetaitiwa ili meli isije ikaenda huku na huku ikatoka kwenye kitanda. Pale pana matayarisho mengine yanaenda kufanywa pale. Meli bado inatumia generator la meli. Kwa maana hiyo tutakapotoa meli, tutakapotoa maji, generator itakuwa halina cooling. Kwa hiyo tunatakiwa tuunganishe shore power. Kwa hiyo preparation number 3 ambayo tunaifanya pale, kuunganisha shore power. Kwa hiyo utaleta umeme kutoka nchi kavu utawekwa pale. Generator kama italazimika kuliendesha, basi itaendeshwa wakati huo tu wakapounganisha shore power, kwa sababu wakati wa kutoa maji sasa generator itakosa suction, inaweza likaleta madhara. Kwa hiyo tutakapata shore power, generator hili tutalizima. Kwa hiyo chief engineer ataenda kuhakikisha kama mitambo yake inaenda vizuri, kwa sababu wakati mwingine ukiunganisha umeme baada ya kuzunguka mota upande wa kushoto kwenda kulia itazunguka vingine. Kwa maana hiyo mafundi wanajua kubadilisha umeme ili mota na mashine zingine ziende kadiri zilivyotakiwa kwenda.
Preparation nyingine tunaletewa maji ya kunywa kutoka nje, tutaweka mabomba humo, kuna upepo tutaletewa kutoka nje, kisha wanaiteremsha meli sasa ikae kwenye kitako. Ikishakaa kwenye kitako, imehakikishwa imekaa vizuri, maji yote yanatolewa, yanatolewa polepole kabisa kistadi mpaka itakapokaa imekaa sawa sawa, milango inafungwa, alafu maji yanatolewa kwa pampu. Kuna pampu zimewekwa pale, yananyonywa, yanamwagwa nje, ndani panabakiwa pakavu kabisa, kwa maana hiyo meli iko juu, chini watu wanatembea. Watakapo sasa kwa matengenezo mpaka itakapoisha kazi zote walizoainisha pale wakati wa miezi mitatu, kazi hii imeisha, kazi hii imeisha mpaka wakihakikisha. Lakini wakati huo kazi inakuwa ngumu, kazi inakuwa ya zima moto, lazima iishe kwa wakati, kwa sababu dry docking ni ghali sana. Kila siku watu wanalipishwa. Kwa hiyo mpaka hapa leo tutaiangalia kazi zinazoendelea pale ndani sasa ni za kiufundi za wenyewe, chief engineer, chief officer, lakini siku tutakapoonana tena tutaangalia namna ya kutoka ndani ya dry dock baada ya matengenezo. Kwa leo namalizia hapa, tukijaliwa tutaiangalia siku nyingine inshallah. Jina langu naitwa Chief Engineer Maalim Sobo.
Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, ni matumaini yetu umefurahishwa sana na kipindi chetu cha leo ama somo letu la leo kuhusiana na dry dock. Umejifunza mambo mengi sana kuhusiana na dry dock. Umejifunza nini maana ya dry dock, ama dry dock ina kazi gani, ama umuhimu wa kupeleka chombo dry dock. Lakini sio tu, umejifunza swala la matayarisho ama preparation kabla ya kwenda dry dock. Ili uendelee kupata vipindi vyetu mara kwa mara, usisahau kubonyeza subscribe na alama kengele. Kama unapenda kipindi chetu, basi tunaomba ubonyeze like. Ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja kutoka Jorem Trading Company.